Kweli zilizofichika kuhusu Mariamu Magdalena, sehemu ya 5.
Nena, nena rohoni mwangu, Roho Mtakatifu, nipate kusikia. Nena, uishi ndani yangu, badili maisha yangu, Roho. Nena Roho. Nena, nena rohoni mwangu, Roho Mtakatifu, nipate kusikia. Nena, uishi ndani yangu, badili maisha yangu, Roho.
Katika tafakari yetu iliyopita tuliona vile ambavyo Mariamu Magdalena alikuwepo katika msalaba wa Yesu, Yesu alipokuwa anakata roho. Moyo wa Mariamu ulipondwa pondwa kwa huzuni. Mariamu alikuwa katika ulimwengu ambao ulikuwa na maumivu yasiyoelezeka. Msikilizaji, unaweza kutafakari vile ambavyo unaweza kujisikia pale ambapo kile ulichokihitaji, ulichokithamini kinatoweka mbele ya macho yako. Labda ni nyumba au gari, kitu ambacho unakithamini kwa kiasi kikubwa kinatoweka ukishuhudia. Thamani ya Yesu kwa Mariamu isingeweza kulinganishwa na kitu chochote. Ni Mariamu huyu alimshuhudia Yesu akikata roho jioni ile siku ya Ijumaa. Sabato iliyofuata ilikuwa ni sabato ya huzuni kwa Mariamu. Bwana wake alikuwa amelala kaburini. Kitabu cha Luka sura ya 24 inasema, alfajiri na mapema siku ya Jumapili Kristo alifufuka. Na Mariamu Magdalena alikwenda kaburini kwenda kuupaka mafuta mwili wa Yesu. Na Mariamu anapofika kaburini kwenda kuupaka mafuta mwili wa Yesu, Marko 16:9 anasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Bwana asifiwe. Biblia inaweka wazi kwamba Yesu anapofufuka, mtu wa kwanza kumtokea alikuwa ni Mariamu Magdalena. Na haikutokea kwa bahati mbaya, ilitokea kwa sababu Mariamu Magdalena alikubali kuacha usingizi wake. Mariamu Magdalena alikubali kutembea katika giza la alfajiri bila kujali hatari ambazo zinaweza kumkabili. Alienda kaburini kwa ajili ya kwenda kuupaka mafuta mwili wa Yesu. Mariamu anapoenda kaburini, anatoka nyumbani kwake akiwa anafahamu fika akilini mwake kwamba Ijumaa Yesu anapozikwa kaburini, jiwe kubwa liliwekwa kwenye mlango wa kaburi. Mariamu ni mwanamke asiye na nguvu za misuli, bila shaka asingeweza kulitoa jiwe kwenye kaburi la Yesu, lakini kwa imani anatembea kwenda kaburini. Mariamu anaenda kaburini akiwa anafahamu wazi kwamba katika kaburi la Yesu muhuri wa Kirumi umewekwa. Anafahamu wazi kwamba kaburi lile linalindwa na askari wa Kirumi, askari wenye silaha. Licha ya yote haya, Mariamu kwa imani anapiga hatua kwenda kaburini akiwa na mafuta, na anaamini kwamba ataupaka mafuta mwili wa Bwana wake. Mariamu Magdalena anakuwa mtu wa kwanza kumwona Kristo anapofufuka kutoka kaburi. Nampenda Yesu kwa sababu yeye anathamini mahusiano. Yesu anapofufuka haendi kujionesha kwa Herode, haendi kujionesha kwa Pilato, haendi kujionesha kwa wakuu wa masinagogi. Yesu Kristo anapofufuka kutoka katika wafu, mtu wa kwanza kumuona ni Mariamu Magdalena, Mariamu aliyebadilishwa na Yesu Kristo. Utakumbuka kwamba Mariamu huyu awali alionekana analia, na kumwombolezea rabi wake, kiongozi wake wa kiroho na rafiki. Asubuhi ile moyo wa Mariamu ulizidishiwa simanzi alipoukosa mwili wa Yesu na kuamini kwamba mwili wa Bwana wake ulikuwa umeibwa. Kitu anachohitaji Mariamu sasa ni kuupata mwili wa Yesu. Fungu la 12 linatuambia kwamba aliwaona malaika wawili wakiwa wamevalia mavazi meupe, lakini kwa huzuni aliyokuwa nayo Mariamu hawaoni hata kama walikuwa malaika. Lakini tunaposoma mafungu ya 15 na 17, Yesu anatokea na kuzungumza naye, na ghafla mambo yanabadilika. Msikilizaji, kufufuka kwa Yesu kunabadilisha kila kitu katika dunia ya Mariamu. Mariamu aliyekuwa na roho wachafu anakuwa Mariamu anayetangaza habari njema za ufalme. Mariamu kichaa anakuwa shuhuda wa kwanza wa kufufuka kwa Yesu. Mwanamke huyu ambaye kale alikuwa na shida ya kusikia sauti za mapepo na majini, asubuhi ile, msikilizaji, aliyasikia maneno ya kwanza ya Bwana wake Yesu Kristo aliyefufuka. Alimsikia akimuita jina lake. Oh, namuomba Bwana siku ya leo aliite jina lako. Baba mpendwa, asante kwa ajili ya tafakari ya siku ya leo. Wewe ni Mungu ambaye unawaheshimisha hata wale ambao jamii imeshindwa kuwaheshimu. Bwana, ulifufuka asubuhi ile, ukajionesha kwa Mariamu asubuhi ile. Kristo, tunakuomba fufuka kwetu leo. Pengine katika maisha haya tulikuacha mahali, fufuka kwetu leo. Unapofufuka, matumaini yetu yaliyokufa yafufuke pia. Furaha yetu tuliyoipoteza irejee tena, kama ambavyo furaha ya Mariamu, matumaini ya Mariamu yalirejea. Baba, matumaini kwetu pia yarejee. Mambo yetu yaliyokufa, mahusiano yetu nawe yaliyokufa, Bwana, yafufuke siku ya leo. Namleta kwako baba yule, mama yule, kijana na binti ambao wana mambo yao yaliyokufa. Kristo, unapofufuka mambo hayo pia yafufuke sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kando ya Yordani, nami nasimama, ninangoja, nina hamu, nami niimbe. Bwana nami ninaomba waje malaika